Siku ya jana Gigy amefanikiwa kumtoa machozi Paula baada ya ule ukaribu na namna ambavyo alikuwa akiperform na Marioo. Watu wanasema kuna kitu hapa. Sasa yametokea mengi of course, pia sasa hivi nimeona watu wengi wanasema tunasubiri tu kuona Paula atazungumza kitu gani, na huyu ndiye Gigy Money bana. Da, ukikutana na Gigy unahitaji kuwa na roho ngumu sana. Nakumbuka kitu kama hiki Gigy amewahi kukifanya na Rayvanny kwenye video moja ambayo walitrend nayo sana wakiwa kwenye gari. Nakumbuka Gigy alikuwa akimshika shika sana Rayvanny sehemu tofauti tofauti za mwili, na Rayvanny akawa anamwambia Gigy pia kwamba Gigy usifanye hivyo bana, unajua mimi nina mke, si ndio? Sasa Gigy akawa anamwambia usiwaze na nini na vitu vingine kama hivyo hapo. Utani, lakini ni ule utani ambao sometimes nafikiri unaumiza sana. Kwenye hili tukio wengi wanasema ni kama Gigy alikuwa amepania kumkomoa Paula. Unajua Gigy ni mtu mzima na akili timamu, and Gigy amekuwa anafahamu pia kwamba huyu ana mahusiano, we huna. So lolote analolifanya anakuaga na target zake, believe me or not. Kwenye maisha ya Gigy pamoja na Zuchu amefanya mambo mengi sana yeye na Diamond Platnumz, na wengi wakasema kamkomoa sana Zuchu, lakini amefikia time kwa sababu yeye na Diamond Platnumz like now ni kama hawana huo ukaribu, kwa hivyo ndio maana huoni tena zile mitikasi. But tumeona vitu vingi sana kati ya Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz. Amemnyosha sana Zuchu. Nafikiri Zuchu anafurahi pia kuona Simba sasa hivi hana ukaribu na Zuchu na Gigy, kwa sababu Gigy bana hajai kuaga na shughuli ndogo. Marioo na Gigy Money walipata nafasi ya kuperform kwenye stage moja jana mida fulani ya usiku, ambapo tunakumbuka mambo mengi sana yalifanyika. Nafikiri no, hii ni kuamkia mwaka mpya, ilikuwa ni usiku wa mwaka mpya ile mkesha au vipi? Walikuwa wakiperform pamoja. Hii nafikiri ni Masaki, si ndio? Kuna time kumetokea vitu vingi sana. Unajua ni hivi, Gigy huwa haoni shida kwenye stage kuja kukuhug na kukupa kiss nzito. Hili ndio jambo ambalo limemkuta Marioo kwenye stage pale ambapo alikwenda kukumbatiana na Gigy, lakini namna ambavyo Gigy Money amekuja kumkumbatia Marioo, da, kila mtu alijiuliza pia, na wakasema watu kwamba we Gigy, lengo lako ni nini? Hatumlaumu sana Marioo kwa sababu ya moment yenyewe ilivyokuwa imetokea, maybe yeye mwenyewe pia hata hakutegemea. Kuna watu wakawa wanazusha pia story kwamba Marioo kuna jambo ambalo linaendelea yeye na Gigy Money. Wewe unaitwa Tiger umesema ila Gigy ameshakuwa pasua kichwa kwenye hii nchi, ona alivyokumbatiana na mume wa mtu mpaka mashabiki tunaogopa, na sijajua huko Paula alipo ana hali gani. Unaona kuna mashabiki hapa chini wanaochukua video, kuna mmoja yuko pembeni hapa kashika mpaka kichwa, anasema lo, Gigy hapana, hata kama. Sasa Paula mpaka sasa hivi yeye hajazungumza jambo lolote, though watu wanataka kuona anazungumza kile ambacho kimetokea. Nimependa wewe umeandika, unasema wakati nyinyi mnasubiri Paula aandike lolote, Paula yeye na Marioo wamelala sasa hivi, wapo wanabembelezana, maisha yanaendelea poa na kila kitu kwa upande wao sasa hivi ni fresh tu. Sasa sijui mnasubiri kitu gani? Asante kwa hii comment mdau, kwa kile ambacho umekiandika. Wewe kuwa sehemu ya mjadala huu kupitia Hot Chamber, unaweza ku click sehemu imeandikwa comment hapo down bandugu, then niandikie kile ambacho utakuwa nacho. Tuende sawa, tunaambie kuhusiana na hili jambo linavyokwenda. By the way, Gigy amekuwa jasiri sana, na ukizingatia pia na moment ambayo amepitia hapo katikati, da, ilikuwa sio poa. Ile ni zaidi ya connection, but amezidi kuwa strong, anapambana. But mimi nakumbuka mara ya mwisho yeye mwenyewe alisema ni hivyo tu kwa sababu imeshatokea, hana namna, sasa afanye nini na hana cha kufanya, inabidi achague kuwa na furaha tu, kwa maana kama atajifungia ndani zaidi itamkata sana. So ameamua kuwa kama mtu aliye move on, but sometimes I think huwa inamjia kichwani. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So Gigy pamoja na Bwana Bade Marioo ndio hivyo walivyoamua kufanya kwenye performance yao. I don't know kama walipanga hivyo ama vipi vipi, mimi hatufahamu. Ila Gigy bana kakiwasha kwenye stage, kamhagi Marioo, ile ni hagi heavy na kamkumbatia, lakini baadaye pia kampa heavy kiss kwenye stage. So Marioo nafikiri alikuwa hana namna ya kufanya.
Bana, nimeona wengi mnasema inasemekana baada ya show Marioo na Gigy Money ni kama waliondoka pamoja kwa gari lao moja. Sijajua kuhusiana na hilo, tutaendelea kufuatilia zaidi. Mimi naitwa Sambi, hapa ni Hot Chamber.